Feeling the vibe humu ndani.
We are.
Of course. Pita pita kule kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na X. Kuna swali la dondoo quiz tulikudondoshea kule siku ya jana. Sijakuuliza mimi siku ya jana lakini ulilipata. Leo nataka nikupe majibu yake kabla tujaenda kwenye swali la leo. Kocha wa Tottenham Ange Postecoglou ameshinda tuzo ngapi za kocha bora wa mwezi kwenye EPL msimu huu? Wana ambao wamedondosha komenti zao akasema ni tuzo tatu, ndo wana ambao wamepatia na ni hawa washikaji. Wa kwanza ni Christian Oden Martin, Fred John 77 pamoja na Mwana Kituta Gerard. Si ndio? Bado na nafasi ya kushine kwenye swali letu la leo ambayo ni rahisi kinoma noma, tuambie. Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars imefuzu michuano ya Afrika WAFCON mara ngapi mpaka hivi sasa? So dondosha komenti zako, alafu kesho Jumanne nitakupa majibu kuhusiana na hii dondoo amekuuliza tarehe na siku kama leo time hii hapa, alafu utakuwa unatisha kama vile ambavyo washikaji pale tuma display wametisha kwenye dondoo quiz za michezo. Ama ni gani? Si fresh eh?
True that, true that, true that. Tuko na Tony Kazin in the building. Mambo vipi mzee wangu?
Yes, safi sana bwana.
Welcome ndani ya 5SELEKT one more time.
Asante sana, asante sana.
Misha zinaendaje nje? How's the life?
Tunamshukuru Mungu, vitu vinaenda, program zimeenda kama vile ambavyo tumepanga na mpaka sasa tunaelekea kumaliza mwaka. Tumekuja na dude letu officially baada ya muda fulani ambao umepita kidogo kimya.
Mwaka huu una project ngapi ambazo umeziachia, Tony?
Officially kazi ni project yangu ya mwisho mimi ilikuwa ni mwaka juzi 2021 ambayo nilifanya na Stamina na East Keys inaitwa Pepper.
Yes.
Ya pili ya mwisho kabisa nilifunga mwaka na Kazeni na Billnass.
Umeona mwaka jana.
Lakini yeah, katika vipindi vyote vingine hivi sometimes tulikuwa tuna update kidogo channel, watu wasione kama watu tumelala.
Ni nini ambacho kinamfanya Tony anachelewa kutoa kazi, kwa sababu takriban mwaka sasa ambao umekata, project official hakuna mpaka hii hapa?
Yeah, for sure. Ni mipangilio tu, mimi naamini katika mipangilio, lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinatuweka bench ni masuala ya management. Unajua bwana, muziki saizi ushakuwa biashara kubwa sana. Sasa huwezi kumaliza vitu vyote kuvifanya, yani kama hauko na management ambayo inaweza ikasimamia vitu vyako kwa uzuri. So bado tuko na management, lakini tuko na ka program nzuri na tuko mbioni kuweka hivyo vitu vyote sawa, na ndio maana tumekuwa huru sasa kuachia kazi officially kabisa.
Nachotaka kujua ni management ambayo imekupa hiyo delay ya almost one year au ni kutokuwa na management. Hiyo management ambayo unayo ndio imefanya hii delay au ni kutokuwa na management sasa umeipata ndo kazi imeanza kutoka?
Yeah, ni kutokuwa na management, yeah, kutokuwa na management. So tuko tunaangalia namna gani ambavyo, kwa nini tuwe tunapeleka tu kazi kila siku hazifiki sehemu ambavyo, lakini katika huo muda pia tuko tunautumia huo muda kutengeneza kazi, tuko tuna record, tuko tuna shoot, tunaandaa products na nini. Ikafika time kuna watu tukakutana nao ambao ndo tuko very soon tunaenda kuupdate watu nini ambacho kinaendelea kwa Tony Kazi, lakini sasa hizi ni muziki mzuri ambao tumeanza nao. Yeah. Yeah.
Sasa kusema kwamba management ndio ilikufanya ukakaa kimya ni kama kusema kwamba Tony Kazin without management hakuna msanii bora.
Muziki hauendi.
Yaani uone
Haiko na maana hiyo.
Hatuwezi kuona
kama mashabiki unatuweka kwenye namna ambayo hatuwezi kukuchukulia serious. Kwa sababu management ikichimba hatuna tena, hatuna muziki mzuri.
kwamba hawa wakisepa hawa nao Tony atakaa tena bench.
Haiko na maana hiyo, na ndio maana hata katika sasa hivi unaweza kuona kazi ambayo nimeleta leo Badman, nimemshirikisha S2 Keys na Conboi, kila kitu kwa asilimia 99 nimeweza kufanya mimi na yani kwa upande wangu. Kwa hiyo tuko vizuri hata bila management, lakini management tunahitaji katika upande mzuri wa kuweza kusambaza kazi na kufikisha kazi katika level ambayo tunaitazamia kufika. Sasa yeah, kwa hiyo tunajiweza, tuko vizuri na ndio maana tuko na kazi zetu, yeah.
Mimi I believe Tony Kazi ni msanii ambaye hahitaji tena kuwa na setbacks kwa sababu tayari kashatengeneza foundation ya kujulikana katika baadhi ya medias.
Sure.
Tony pia amekuwa na support kutoka kwa baadhi ya wasanii. I don't think kama Tony anaweza kasema leo bwana
Sijafanya hichi kwa sababu
kwa sababu nikosa management.
No way, inamaanisha management sijui, afu uoga inakuwa inatazamiwa tofauti, japo labda kama mimi sijaweza kuelewa. Management haiko kwenye upande labda wa financial. Namaanisha pia hata kazi, unajua mimi msanii natakiwa ni record, ni shoot. Sasa pia mimi pia niweze kupambana kutafuta interviews, kumcheki TY, kumcheki unajua zile kumcheki sijui nani, kufanya vitu vingi ambavyo kiukweli hata mindset ya msanii inaweza ikawa iko. Kwa hiyo unapozungumzia management namaanisha watu ambao naweza nikafanya nao kazi, kushiriki.
uwe na timu yako ambayo inasimamia michongo mingine.
Yeah, ambao yeah bana simama pale, simama pale, mimi nasimama hapa. Inakuwa ni rahisi kwa sababu pia ukitoa muziki kuna maisha binafsi pia, yeah, familia na nini. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vimejichanganya katikati kwa sababu kulikuwa na masuala ya familia na nini. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza akanisaidia familia na hakuna mtu anaweza kunisaidia kazi, ni mimi mwenyewe kazi. So hivyo iko katika maana hiyo.
This time around umeshirikisha wasanii ambao pia tunajua una ukaribu nao.
Yeah.
Is it because wengine ku approach imekuwa ni ngumu, umeona urudi kwenye ile company yako, au what happened mpaka ukaamua sasa okay, let's do this again?
Watu wako wale wale.
Hapana, yani ukija sasa Tony Cousin, kila mtu ambaye naweza nikaja nikafanya naye yani kila mtu ambaye naweza kufanya naye kazi, hata ambao nimefanya nao ambazo hazijatoka, wengi ni watu ambao tayari tumeshakuwa na ukaribu, tuko na chemistry. Kwa hiyo hao ambao niko nao mara nyingi S2kizzy namfeel sana kwenye upande wa chorus, ndio maana umeweza kumuona tena, na ni mara nyingi utaweza kumuona kwa sababu ni mtu ambaye nafanya naye kazi katika upande wa kurecord. Sasa hivi tuko busy naye karibu miaka miwili mitatu, umeona?
Umezungumza nini humu ndani kaka?
Yeah. Badman ni nyimbo ambayo inazungumzia mtoto mtaa ambaye ana wish na ana matumaini na anaamini kwamba katika mawazo yake na anaamini kabisa kwamba atafika katika sehemu ambayo yuko.
For that video ndio hiyo hapo mtaka kuicheki kutoka kwa Tony Cousin. Hii ni project ambayo tuna sign out nayo kwa this year, right?
Yeah.
Sogeza mic karibu.
Project ziko nyingi sana back to back zinakuja, kwa hiyo tuna mipangilio mingi ya kazi. Kwenye upande wa single bwana, hatuwezi kupromise watu muda wala tunaachia kazi, lakini mwaka unaokuja ni mwaka mmoja mkubwa sana, sababu tuko na album tumeziandaa, tuko na EPs, tuko na collab ambazo exclusive ambazo za nje hata ya nchi yetu. So tuna vitu vingi vikubwa, watu tu wawe karibu tu, tuendelee kufuatiliana, yani tuzidi kufuatiliana.
Nani mshauri mkubwa sana kwenye project zako, ikija kwenye uandishi, kwenye kuandaa, kwenye kurelease pia?
Mara nyingi kwa asilimia kubwa niseme 70 hadi 80 huwa ni mimi, lakini the rest huwaga ni maproducer. Mara nyingi huwa napenda sana kushirikiana na producer kimawazo, yani mtu ambaye ni rahisi ambaye anaweza akanishawishi napokuwa nafanya kazi. Yeah, mara nyingi mostly anakuwa ni producer. Yeah, producer.
Alright.
Wasanii wengi wamekuwa mazoea ya kutoa tuseme club bangers kipindi cha mwisho wa mwaka. Wana target shows, target kufunga mwaka kwa aina fulani. Wewe umekuja na ngoma ambayo tunaimba sana, sio kuchezeka sana, lakini tunaimba nayo sana. Target yako ilikuwa ni nini zaidi?
Mi napenda kuwa tofauti. Nilichokifanya nimechagua mziki au nimeangalia mpango wangu, vile ambavyo mpangilio wangu wa kazi zinavyoanza mpaka ninavyofuata. So huo umekuwa moja kati ya mpangilio wangu wa kazi. Kwa hiyo hujaweza kutetereshwa labda na vitu kusema kwamba labda ngoma yangu iko slow, mabenga watu wanataka kunini. Najua nimejua nini ambacho nimetarget. Yeah. Nimetarget zaidi street na naamini street inapokea sana mziki na ina support.
True that, true that. Mitaa ishaelewa au sio? Oya, ni zaidi kama ni time ya CHEMBA, ni time ya ile topic ambayo tuko nayo kwa meza kwa siku ya leo, na topic yetu ni je, ni kitu gani ambacho wewe huwezi kujizuia even if ukiwa ni ile senti yako ya mwisho, yani lazima utakinunua. Ni ka ugonjwa hivi, ka disease.
Kaugonjwa. Addicted.
Tony.
Tukianza kwako, ladies first. I'm back.
Mungu anaanza na mgeni.
Huna backup.
Sina?
Huna backup.
Fresh.
I'm back.
Mbona you are back?
Yeah, I was gone for a week.
Wewe uko umebaki ndo mimi jeans.
I'm back. Jeans.
Yeah.
Napenda sana ma jeans.
And I love jeans.
My boyfriend jeans, must be crazy jeans.
Boyfriend jeans, crazy jeans. Na mimi nina jeans, yani nina jeans fulani hivi hadi kwenye nikisema sasa hii naivaa nitaivaa wapi? Lakini I just loved it and I was like siwezi kuiacha
Mbona ivaliaga ndani? Mechanika chanika hivi. Ukiwa na
Nilikuwa nimechill ndani.
unavaga jeans kumbe mkaga mmechill ndani.
Nikiwa
Ukiwa umechill ndani.
nime
Yeye mwenyewe.
Unavaga jeans.
navaga jeans. Yaani mimi nina mikato yangu ya ndani ambayo inanifanya ni feel
Utaki kurelax.
Comfortable.
like yeah, jeans
Jeans vibe. Okay.
Flexible.
fulani flexible like
All right, it's not kuelekea informal.
Hatumii nguvu nyingi. Tony Cousin.
Bana mimi honestly kitu ambacho labda hata naweza nikaa na kijisenti kidogo lakini nikakutana nacho. Mimi miwani, mimi napenda sana miwani. Yani napenda miwani kwa sababu yeah, I think
Alright. Shades.
Yeah.
sijui labda macho yangu na nini.
Una takriban shades ngapi mpaka sasa hivi?
Miwani nazo nyingi na nagawa sana mara nyingi kwa sababu watu wanajua kitu ambacho Tony anapenda. Kwa hiyo utakuta tu mtu anajua kabisa Tony miwani. Yeah, miwani, napenda sana miwani.
Ni nini ambacho kinakufanya uvae miwani? Kuna wengine wanasema macho madogo, wengine
My eyes, mi macho yangu si yana matatizo gani. Tangu nikiwaga shule waga nashutumiwa shutumiwa tu bana, huyu macho yake vipi? Kwa hiyo
Takuwa amekuwa kula vitu, umeona macho yake, umeona kama
macho ya red.
noma sana, yeah.
daily mekundu tu, kumbe wala kumbe Tony kazi nali kitu wala nini.
Kumbe hamna bana kazi. Yeah. Kazaliwa hivyo hivyo tu.
Ndio.
Basi.
Modo.
Mimi same as bro hapa glasses, lakini kwa sababu tayari ameshataja hizi bracelet pia za mkononi.
Napenda shanga.
Nanunuaga sana, alafu nanyang'anywa sana.
So naona hata hapa mkononi sina hata moja, jana nimetoka kunyang'anywa
Shanga shanga zile.
Kiwa umesema?
tu. So hizi amna amechukua mtu mwingine sasa hizi
Mpemba kashachukua. Nani mtaje?
Modo alisema anataka kuoa Pemba.
Mtaje nani?
pa akachukua pa. Eh?
Nani kachukua mtaji?
Confidential.
Modo alisema anataka kuoa Pemba juzi.
Ah, sasa topic inasemaje nini?
Ah, alisema.
Sema anataka kuoa Pemba.
Anasema nataka kwa Wapemba.
Hiyo
So mimi hizi
Ndio maana anapenda shanga shanga za mikononi.
imeenda ameipelekea na caption kama ilivyo.
Ah!
Kido ameamua kuniua hivyo.
Nataka kuoa Pemba.
Ah, amekata na kipande.
Lipo Instagram uko bango kubwa hiyo, nataka kuoa Pemba.
Kido ilikuwa hivyo.
Alafu wao wameshamaliza.
Kido ilikuwa hivyo.
Swali limeisha hili kaka.
Swali shaisha.
Ah, sasa nishaelewa.
Sisi tu kukaa hivi.
Kwa hiyo umeamua kunilipa.
Mambo ya kukaa kunja mguu mmoja hivi.
Maisha ndo haya haya nakwambia.
Umeamua kunilipa. Sawa.
Utateseka sana.
T-boy.
Ah, sasa mimi ni mtu ambaye I like eating vizuri. Mimi napenda kula vizuri. Hata kama nikiwa na senti yangu ya mwisho, najua hii ndio ya mwisho. Yaani nitahakikisha nitajiuliza hivi nile nini kizuri ambacho kinaendana na hii hela yote.
Ila
Sio kwamba ibaki yote. Mimi am a person ambaye afu watu wengi wanaisigi tofauti bae. Ni mtu ambaye napenda sana kula vizuri. Yaani nitawasha gari nitaenda sehemu kwa ajili ya kukaa kula vizuri. Kwa hiyo hata ile nashangaga watu ambao huwa wanaposti, wana snap muda wa kula, mimi nawashangaga sana. Sababu mimi nikifika msosi ukifika sitaki kushika simu, sitaki I just wanna eat, I just wanna enjoy the food.
Lazima simu.
Kwa hiyo mbona upostigi mbona yani mimi nikisema nataka Chinese nitapita Chinese restaurant. Sema nitapata Thai food nitapita Thai. Hata ukiingia kwenye, unajua kwenye Instagram kuna zile explorer zile wanakuletea. Huwezi kupishana na post 3 4 bila kupishana na post ya mtu anapika nini msosi fulani.
so kwa unajua kupika?
Of course, mpishi mzuri sana.
Apart now between shoes na food, kipi una addicted sana nacho?
Yeah, shoes is an addiction, lakini huwezi kununua shoes as much as you buy food.
Yeah.
Umeelewa?
True.
Shoes unanunua kwa editions. Ikitoka edition fulani itachelewa, itatoka utanunua, umeelewa? Lakini food ni daily. Kwa ni kile kitu ambacho hata ikiwa hela ya mwisho. Alafu kumbuka shoes zikitoka sometimes zinakuwa na bei kubwa, sometimes
Yeah.
Unasubiri subiri kwanza.
tunasubiri, sometimes ndio ipo hiyo hela. Lakini msosi unaweza ukala msosi mzuri hata wa shilingi 7,000 ila ni mzuri.
Yeah.
True.
Unaweza ukala msosi mzuri wa 200,000. You know, so me food I say nitajifichia hata kwenye mahoteli fulani fulani
Umesema msosi mzuri wa laki ngapi?
Na laki mbili.
200,000.
Ah, yourself and you.
Yeah.
Ah, yeah.
Wewe unataka yale na nani?
Kuna restaurant ukienda ukila msosi wako bili inakuja 180,000, 200,000.
Ah, si unajua labda mmeenda cup, labda mmeenda cup.
Umeenda nini?
Yaani hiyo ni wewe mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu kuna vyakula vinapikwa kutokana na standard ya chef.
True.
Huwezi kusema chef
Inabidi Modo tumpeleke pahala shefu
Don't say.
huwezi unajua kuna msosi wa Munira ule wa shilingi 3,000 ngapi?
ampikie hapo mbele yake.
Ni amazing sana.
True.
Alafu kuna msosi wa chef yuko kwenye hoteli fulani 7 star huko. Huwezi kumlipa hela hiyo. Yaani lazima kuna laki.
Ndio unamtukana.
Kwanza unapoenda tu unajua kabisa hapa.
Unaenda kutoboka.
Na mazingira na nini. Sasa unajua. Wewe hujawahi kula msosi wa okay, msosi ambao wa bei hujawahi kula ni wa shilingi ngapi?
Msosi wa bei at once.
Yes. Wewe mwenyewe individual.
Kwa hela yako.
I don't remember my G.
Wa bei kabisa.
Sikumbuki ilikuwa ni how much. Nakumbuka ilikuwa ni kama 40,000 na kitu hivi. Yaani ilikuwa ni papa msosi mmoja tu.
Naona zinawezekana.
Inawezekana.
Yeah,
Mimi msosi ambao nishakula wa bei sana ilikuwa ni Chinese restaurant moja hivi hivi. 300,000.
oh yeah.
Or just me, lakini zilikuwa course tofauti tofauti. Unajua zile pigwa starter, pigwa main course, kuna pigwa dessert. Alafu pembeni kuna
Modo anaanza na dessert anamaliza na main course.
anaweza kama anaweza muda amepakua vyote kwa wakati mmoja.
Niwekee nichanganyie.
Bwana Tony, management hii hapo tayari as you said, are you promising us kwamba tusi expect tena bwana tunamwona Tony December ujue anafunga tena mwaka.
Yeah, sasa hivi ni back to back kazi kama nilivyotoka kuzungumza, vitu vimeshapikwa, viko tayari, mipango imeshawekwa sawa, so watu wakae karibu tu, yani tuendelee kufuatiliana. Mi kwenye mtandao naenda kama Tony Cousin TZ.
True, yeah.
Kwenye digital platform zote napatikana, kazi zangu zinapatikana, naenda kama Tony Cousin. So Tuwe karibu tu, updates ziko nyingi sana. Sasa kazi ni nyingi, siwaangushi.
True that, true that, true that. Mmemsikia Tony? Hiyo ni
Yeah, so
Yeah.
promise, ni ahadi imetoka ndani ya 5 Select hapa hapa.
yeah.
So ladies and gentlemen, enjoy ngoma ndio hiyo hapo, sisi tumeileta kwenu. Yes, brand new song kama shirikisha baadhi ya vichwa vikubwa sana kwenye muziki huu, especially wa tunasema wa hip hop au tunaweza tukasema trap music au tunaweza tukasema commercial hip, whatever you call it,
Oh boy.
Rap, yeah.
rap, but it's good music at the end of the day. Bwana, mi napenda msosi to the point kuna vyakula na vinuaga bila sababu vikae kwenye friji tu.
Vikae tu.
Vikae.
Hicho umekikumbuka sasa hivi hapa?
Nimekumbuka sasa hivi kuna msosi nimeuacha kwenye friji.
Ah.
Nikirudi inabidi ni
Tibu iko serious na msosi.
Hem, tuondokeni.
sana. Bwana niko water dispenser lakini iwe na microwave.